Wizara ya Madini inaendelea kuimarisha usimamizi katika sekta ya madini nchini ili kuleta maendeleo endelevu katika taifa na hivyo kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Katika kuhakikisha kuwa madini yanayopatikana nchini yanatoa mchango stahiki katika pato la taifa, wizara inasimamia ipasavyo shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara ya madini kwa kuweka na kusimamia mikakati mbalimbali ikiwamo udhibiti na utoroshwaji wa madini nje ya nchi kwa kuwapatia soko la uhakika wachimbaji na wafanyabiashara wa madini hayo kupitia minada na maonyesho ya madini inayoendeshwa na Wizara ya Madini. Minada na maonyesho hayo yanasaidia kukuza soko la madini, kutangaza madini mbalimbali pamoja na kuwasaidia wachimbaji na wafanyabiashara kuuza madini yao kwa bei halisi inayoendana na soko la dunia, kwa kuwa maonyesho hayo hushirikisha mataifa mbalimbali duniani. Katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo, wizara imekuwa ikitenga maeneo katika sehemu mbalimbali nchini ili yagawanywe kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwatambua na kuwarasimisha. Wizara imekwisha tenga maeneo katika sehemu mbalimbali nchini kwa ajili ya shughuli za uchimbaji. Pia imekuwa ikitoa ruzuku kwa kuwapatia vifaa vya uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini kwa lengo la kuwapatia uchimbaji wenye tija. Aidha, Wizara ya Madini inahamasisha shughuli za uongezaji thamani madini yote nchini badala ya kusafirishwa yakiwa ghafi, suala ambalo linachangia kutoa ajira kwa Watanzania na kutekeleza azima ya serikali ya uanzishwaji wa viwanda nchini. Hata hivyo, Wizara ya Madini inaratibu kituo cha Jemolojia Tanzania kilichopo mkoani Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ukataji na ung'arishaji wa madini ya vito. Vilevile, leseni za uchenjuaji madini zimeendelea kutolewa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uongezaji thamani ya madini hapa nchini. Wizara ya Madini inaendelea kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi katika sekta ya madini kwa kutangaza fursa za kuwekeza kwenye sekta husika. Pia inafanya kila jitihada ili kuongeza ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini, ikiwemo utoaji wa huduma na uuzaji wa bidhaa migodini. Pasi na shaka, Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na madini ya aina mbalimbali yanayopatikana duniani kote. Hivyo serikali inahakikisha kuwa kila Mtanzania ananufaika na rasilimali hiyo adhimu.